Si unajua tena mimi ni mwanamke mpambanaji. Ni mwanamke mchakarikaji. Natafuta mpaka nipate na nitapata.
Wacha
Yaani mimi ni tofauti na wakwe zenu hao wanaojua shughuli shughuli na wao wao na shughuli.
Rehema, yote ya kwangu mimi tu. Unamaanisha nini?
Utaelewa.
Lei, welei. Najua tu. Yaani leo unajifanya mjanja wewe. Ai, huyo. Utaona siku nyingine.
Nashukuru shangazi bwana. Si unajua yani sasa hivi nishakuwa mtu mzima sasa.
Sasa.
Itabidi nipate mwenza nini wa kunisaidia saidia nini wa kufuafua viwalo. Si unajua shangazi bado ushachoka bwana.
Bibi wewe ulipojilamba mbele ya mjomba wako, nataka nimpe ofa, nataka nimpe ofa. Ningeichukua hiyo.
Mimi mwenyewe dada yako hujiulizi, nilimpenda Kabe na nikaolewa naye, nikaenda da kuishi mpaka sasa hivi kiko wapi? Ngoma imerudi kijijini hiyo, kuanza maisha upya, kusugua gaga, kwenda mapolini kukata kuni. Hata wewe huyo Kibendu ulompenda pengine hakupendi, na siku zote ndio inavyokuaga. Wewe unampenda mwanaume, yeye hakupendi.
Dada, kwa nini mmenifanyia hivi? Kwa nini lakini? Bora mimi mimba ingekuwa tu ya Kibendu. Kibendu kwao hapo tu mimi ningepata mimba ningeenda kukaa kwao. Haya, mimi napeleka wapi sasa mimi ujauzito?
Shangazi,
Ndio mwanangu.
mimi kwanza nashukuru sana shangazi yangu. Maana nilikuwa sielewi. Oa, yule mchizi alinikalia kwenye kolomelo ninavyokuambia. Oh, siponiletea hela yangu nachukua onda na laza ndani. Ah, nikapagawa shangazi. Ila mimi naamini ukiwa na wazazi la sana shangazi, nashukuru sana shangazi yangu.
Mimi naweza kusema hilo halina shaka kwa sababu ujue wewe ndo mimi. Mimi nadhani unajua kwamba wewe ndo faraja yangu. Na ndio maana hata ulivyoniletea ile tatizo sikukubali kabisa nishindwe. Sisi lipo kwa sababu ya kushinda bwana, sio kushindwa. Unaona nimepambana mpaka inavyowezekana ili mradi jambo liende mbele.
Mimi niseme nashukuru shangazi.
Oh.
Sema kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo. Nakusikiliza.
Ila sitaki umwambie mjomba. Yaani mpaka siku ya siku. Yaani siku ya hilo tukio yani ndio mwambie mjomba bwana leo
Tena jamani. Ila kwa vile umesema hivyo, mimi simwambie hapa limefika.
shangazi, mimi bwana kuna mtu nataka nikuletee. Nije kukutambulisha. Kama
Wacha we. Jambo zuri. Maana mjomba wako hapa alikuwa anapiga kelele kila siku. Oh, vyombo. Hao shi, sijui nikamwambia vyombo mimi nipo. Lakini kumbe mwenyewe umefikiria kwamba sasa ngoja nimlete msaidizi. Basi sawa. Mimi sina kipingamizi, naje tu.
nashukuru shangazi bwana. Si unajua yani sasa hivi nishakuwa mtu mzima sasa.
Sasa.
Itabidi nipate mwenza nini wa kunisaidia saidia nini wa kufuafua viwalo. Si unajua shangazi bado ushachoka bwana.
Ni kweli kabisa. Sasa nitafanyaje na mimi ndo mwanangu. Ila sasa mwanangu, hivi kweli dawa unatumia kweli wewe?
Shangazi bwana, mimi si unajua bwana hizi dawa za kunywa kunywa mimi jao bwana, mimi naona jao bwana.
Hiyo ndo shida yako tu mwanangu. Sasa kama ufuatilii maelekezo ya daktari unategemea utapona kweli? Alafu hapo hapo nataka uniletee jiko, litakusahau.
Alafu bora huyo mkweo kila siku yani kunywa dawa kunywa dawa mimi napuuza yani, si unajua? Jao bwana. Sema haina noma, mimi nitakunywa. Nitatumia dawa shangazi.
Hebu jitahidi hizo dawa utumie kwa sababu yani siku zinavyoendelea unaharibika.
Sawa shangazi.
Hebu tumia ukiwa serious hizo dawa.
Au sio? Sema nini shangazi? Umeona?
Ndugu yangu hawa wanatafuta lawama.
Watu wewe tushakula na tushasahau kama tushaipokea. Sasa mizigo yenyewe haji kuchukua hata sielewi sababu ni nini.
Afu ujue hao wamelipia sijui matano tu magunia yalobakia sasa tutakanyagia.
Waache, mimi naangalia tu. Unajua mimi kukaa kwangu kote, kila nikisema angalau nipate lolote, kila nikijitahidi katika tafiti zangu, lakini kasipati. Kanafikiria huyu mtoto hana mazoea na mimi. Lakini hapa mara ya mwisho hapa, yani haikai lisali moja kapita. Haikai dakika kapita. Nikanajiuliza hapa kuna nini? Machali yangu nayo haniambii chochote. Kwa hiyo nikaa nimekaa tu naelea elea tu. Eh? Kumbe bwana kamwona Kibendu. Sasa hivi na wewe mtoto wewe mtoto wangu wewe. Ina maana siku hiyo tumekutana na wewe hata kusema unitonye angalau nishike sikio. Eh? Umekaa kimya ndio maana siku kumbe unanivumbia. Oh, mimi nasema hivi, wacha si wenye mishughuliko, nyie sijui mtajenyewe. Hata kuniambia lei wewe.
Mimi najua tayari habari utakuwa umeshazipata, lakini kumbe ilikuwa bado.
Mimi ningekuwa nimepata Tanzania ningekuwa hapa tena labda nakuza wewe. Sasa mimi nasema hivi. Mimi ndo shangazi yake. Shangazi yake Kibendu. Kibendu hafanyi kitu chochote bila ya mimi. Yule yupo yupo tu. Mimi ndo kila kitu kwake. Sasa hapa hakuna cha Asha, hakuna cha nani. Mimi hata simuhitaji.
Sasa mimi nataka nikupe mapya, nikujuze bibie. Kaka yangu anampenda Asha, kaka yangu kutoka South Africa. Muda sio mrefu anatua hapa, si unamjua Jafari?
Sasa haijafanya nisimjue mimi mtoto kakulia hapa kijijini.
Hapo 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 hapo. Sasa kaka yangu ndo anataka kumwoa Asha. Jafari alivyokuwa yuko South alikuwa akipiga simu, msalimie Asha, nenda ukawasalimie, nenda kuwasalimia. Lakini hivi karibuni anatua ndani ya jiji. Na mimi sasa hivi nitakuwa mwanamke kama wa mjini, sio nimeparama hivi, sura imechoka namna hii.
Kwa hiyo nataka kuniambia hapa unanichanganya changanya hapa kama ndo unanizibua masikio yangu. Kwa hiyo unamaanisha kwamba Jafari hakuja kumuoa Asha. Si ndio hivyo?
Haswa
Sasa mimi nikwambie hivi. Hapa hakuna ndoa. Mimi kama shangazi yake Kibendu niliyemlea mpaka huyo Asha kaja kumuona, hapa hakuna ndoa. Hakifungiki cha ndoa wala nini. Na light kama ningejua tokea mwanzo hayo mambo, nadhani sasa hizi ningekuwa nishavuruga vuruga kila kitu kishaharibika. Labda wakutane wenyewe huko kwenye mapagale huko, sijui kwenye majumba mabovu huko, sijui polini huko, watajijua wenyewe. Lakini kusema hapa eti kwa kuna ndoa, kitu kama hicho hakuna. Kibendu hafanyi lolote bila ya mimi.
imeisha hiyo.
Yaani ulijue kabisa hilo. Ila wakati mwingine ukishapata na hivi vitu kama hivyo unaniambia mapema. Makubwa. Sasa hapa mara Sauzi, mara wa kijijini. Haya, tumweke yupi hapo kati? We. Ah, ni ngumu kwa kweli.
Mimi nitakuacha.
Wewe uniache kwa sababu gani? Hebu nifumue unisuke huko.
Mimi sitaki bwana, ndio ya nini?
Unajua wewe, na mwenzangu wewe umepata bahati mbaya. Umepata nywele kama pilipili. Hizo nywele zako.
Nywele za baba hizi.
Sasa ndo kutakiwa kulisi nywele hizo.
Wewe mwenyewe hizi nywele umelisi wapi kwanza? Na sasa wewe hata sio dada yangu. Nywele ndefu nyeusi, hivi kati wote tuna pilipili.
Mwenzangu umelisi kwa mama na mtoto wa kike ndo unatakiwa sasa ulisi kwa mama upate nywele ili usuke.
Nywele zenye chafu.
Oh,
Mba kibao.
una lolote.
Nao unataka kujisifia una nywele. Au mba jamani.
Wivu. Karibu. Karibu, karibu.
Asante. Jamani, yani nyie mnapendana.
Hadi raha.
Halafu isitoshe wote wazuri. Lakini Asha amekuzidi uzuri.
Wewe. Sio mbaya mdogo wangu. Alafu tena na sisi lazima tupendane. Si unajua tena tuko wawili tu.
Yaani labda niwaambie kitu. Jamani mwenzenu mimi na raha. Hey.
Yaani muda sio mrefu nitakuwa kama wanawake wa mjini. Asha, unamkumbuka yule kakaangu Jafari? Tena sio Jafari tu, ni Jafari Super. Unamkumbuka? Jafari wa South Africa.
Jafari yupi?
Dada naye Jafari umemsahau. Alikuwa yule mweupe, mweupe afu mrefu. Anapenda sana kunywa mapara.
Nimemkumbuka. Wewe. Kumbe yule alienda South Africa.
Anaishi huko South Africa.
Kumbe mimi mjini nimekaa sana eh.
Wewe naye umekaa paka unasahau watu wa kijijini jamani.
Yaani ya kijijini ananipita kama upepo.
Yaani kila nikizungumza naye, nenda ukamsalimie Asha, msalimie na dada yake. Kila nikizungumza, alafu tena anapigaga picha za huko South Africa. Tukienda kule kwa mjomba wetu tunaonyeshwa zile picha yake. Sasa hivi ana mahela.
Wacha. Ndio mimi najua, yani mimi najua mtu akienda South Africa anakuwa na mapesa, yani mapesa tika tika. Sasa sio kupendeza huko. Alafu kidogo wenzetu kule wakishafika wanabadilishana Kiswahili, wenzetu wanatumia ung'enge kidogo, sio kama tunavyoongea sisi.
Sasa kwa unafikiri kinachomleta huku ni nini? Yaani hivi karibuni anakuja kwa ajili ya kuoa.
Acha bwana.
Na mke atapata. Kwa sababu huku kijijini kuna dada wengi hawajaolewa. Kwa hiyo atapata mke.
Sio kama atapata tu. Yaani kakangu mimi anampenda Asha. Asha, una simu?
Mimi simu sina.
Mdogo wangu. Sasa ndo maneno gani ya kumjibu mwenzio hayo? Si unamjibu hata kwa upole tu anakuelewa.
Yaani mwanamke atakayeolewa na kakangu atapata raha. Kwanza ataenda nchi za watu. Alafu kingine, mimi kakangu anampenda Asha.
Shoga yangu atapata bahati. Tena ilo bahati, yani ilo bahati, bonge la bahati. Maana kwenda South Africa sio issue ndogo dada.
Shoga, ongea naye. Kweli kakangu anampenda mdogo wako.
Huyu hapo alipo kuna mtu nakwambia kamshika masikio yake, yani zile pipe za masikio zimeshikwa dada na kidudu mtu mmoja huyo anaitwa Kibendu.
Anaitwa nani?
Huyo mjui Kibendu huyu anakaa hapa kwa shangazi yake huyu mama nani? Mama. Aya. Mama nani huyu anakaa?
Au unataka kumsemea yule Kibendu dereva bodaboda?
Dada huyo huyo. Kama ulikuwepo, yani huyo huyo sasa huyu bibie. Hasikii la mnadi swala wala mpiga azana. Sijui unanielewa?
Mwanaume mwenyewe ndio yule mweusi kaparama kama jiwe la kiama.
Semaga wewe, maana mimi nikisema hanielewi.
Sasa
Lakini ndo hivyo, huwezi jua, maana hata mimi mwenyewe mwanaume wangu ndo hivyo tulishiishi baada ya kushindwana, nimerudi zangu kijijini kufanya maisha yangu.
basi ndo hivyo. Wewe umpe somo, zungumza naye, sawa shoga yangu.
Usijali dada, limeisha hilo.
Poa. Mwaka wa South Africa.
Mwaka wa South Africa. Jamani, nitakuwaje mie? Hata nguo nitabadilisha mwenzangu. Kibendu. Ah.
Mume wangu,
Naam, mke wangu.
hapa kuna jambo hapa. Bwana mtoto wetu anataka kuja kutambulisha.
Kibendu anataka kuleta utambulisho wa nini?
Wewe si ndio ulikuwa unalalamika wewe? Oh, mwanangu simuelewi, simuelewi. Hata kuletea jiko.
Mashaallah, mashaallah. Hiyo kweli habari njema mke wangu.
Sasa mume wangu ushaanza mashallah mashallah. Unalijua ile jiko anataka kuleta? Hauna zilifahamu.
Hapana.
Maana kuna majiko mengine yanaweza kaletwa, majiko yako mengi. Mume wangu, majiko mengine ya Kichina. Matokeo yake linaletwa nyumba nzima tunalipuka. Mimi nakwambia kabisa.
Jiko la mchina inakuwaje jiko la mchina?
Uliza kwanza jiko gani?
Haya, wacha nikuulize mke wangu. Nakuja kutambulisha jiko gani?
Anataka kumleta Asha aje amtambulishe.
Asha.
Eh?
Asha.
Eh. Mtoto wa mzee Mpela. Sijui mwanae, sijui nani wake.
Mzee Mpela huyu tunayekunywa kunywa naye kahawa pale kijiweni.
Huyo huyo.
Ninachojua mimi, Mzee Mpela yule Asha sio mtoto wake wa kumzaa. Yule ni mpwa wake, ni mtoto wa dada yake.
Sawa sawa. Mume wangu.
Naam.
Chelewa chelewa mtondo kuta mwana si wako. Mimi nadhani unajua kabisa ukoo ule jinsi ulivyo. Kwa uchawi ndo wenyewe. Tabia mbaya pale ndo zimejaa, ndo kikomo pale. Hivi unategemea leo hii kama ukoo mzima una tabia mbaya, mtoto atakuwa na tabia nzuri? Eh? Sasa muda huu tena sio kusema kuangalia tu. Mtoto wetu tumemlea vizuri Kibindo. Wakati huu wa kukaa na kuzungumza naye. Mwanangu, nenda taratibu baba. Ukisema uende huku utadumbukia kwenye makorongo. Lakini bila ya hivyo. Subiri kinachokuja baba. Kabisa mimi nasema.
Sasa katika hili mke wangu, wewe unalionaje?
Mwanangu, ukisema hivyo unafanya makosa. Maana sasa kama lawama zinaanza kutafutwa kwangu vile wakati mtoto tumemlea wote. Huu si wakati wa kushangaa mwanangu. Wanakwambia kinapotoka kitu cha kike na cha kiume kinakanyaga hapo hapo. Mimi nachoona cha msingi ukaa na Kibendo uzungumze naye. Lakini bila kuzungumza naye mwana mume wangu, mimi nakwambia kabisa kinachokutokea huko mbele sijui kitu gani. Mimi nasema hapa saizi tunazungumza saizi tuko wawili, lakini jambo likishakuwa kubwa hapa tena sio wawili. Tunakuwa 12. Yaani hata sisemi haki ya Mungu. Mimi kukaa kwangu kote na mwanangu ninakaa nazungumza, namuelimisha usiku na mchana. Hichi ndo anachoniletea kweli hichi? Haya mimi najua ataelewa. Lakini laiti kama usipoangalia ndugu yangu mume wangu. Oh. Mimi nadhani na saa zangu zote ninazomwambiaga mwanangu ndio hizi zinaanza kupotea. Zinapotea sasa hivi. Unaona kuna nini tena kinachokuja? Haya maangamizi. Tunaangamia sasa.
Kibendo.
Naam mjomba.
Karibu mjomba.
Asante.
Karibu sana. Sisi tunakusikiliza wewe.
Asante mjomba. Shangazi
Amen.
na mjomba.
Naam.
Mimi najua mjomba ni mshangao mkubwa sana uliokuwepo mbele yako. Na kutokana na mjomba wewe mwenyewe umekuwa sana busy na mambo yako, nimeshindwa hata kukutaarifu mapema hili jambo. Lakini hapo awali nishawahi kumtambulishaga shangazi kwamba kuna bibi nitamleta kwa ajili ya utambulisho.
Mjomba, ni kweli mimi mambo mengi kama unavyojua sasa hivi biashara zimekuwa ngumu sana. Kwa hiyo nakosa muda wa kutosha kurudi nyumbani. Lakini unachokizungumza shangazi yako aliwahi kunieleza.
Sawa mjomba. Mjomba, yule anaitwa Bibi Asha.
Naam.
Nadhani unamfahamu. Asha ni mwanamke ambaye niliyompenda, ni mwanamke ambaye nahitaji nimuoe. Kwa hiyo mjomba, mimi ni kama kijana ambaye tayari nishakuwa nalijua zuri na baya, nikaona nije nimtambulishe. Kesho na kesho kutwa mjomba, ukija kuona utofauti wowote usije ukashangaa.
Kibendo.
Naam.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri. Mke wangu, umemsikia mjomba Kibendo alichosema?
Nimesikia.
Kama umemsikia we, kuna lolote kwako?
Mimi vyote vile ndio tu.
Asha, mimi nadhani hao nawafahamu. Huyu ni shangazi na huyu ni mjomba, ni wazazi wako sasa.
Unajua, naona kabisa mapenzi yetu yanaenda kusitishwa na shangazi yangu, kwa sababu sijapenda alivyonipokea, sijapenda alivyokuwa ananiangalia, wala sijapenda alivyokuwa akiongea. Hivi haya maisha mimi nayo mpaka lini? Naona kabisa kila upande kuna ugumu. Alafu ubaya zaidi naona kabisa shangazi yako ndo anaenda kuharibu kila kitu. Alafu wewe mwenyewe hauna hata msimamo kwenye hilo. Kibindu mimi nachoka. Yaani haya maisha ya kutoka nyumbani kuja kutafuta, yaani nachoka. Mimi katika kipindi akitokea mwanaume mimi nakubali kuolewa naye.
Asha, sasa maneno gani sasa? Asha, kumbuke mimi naye tumepanga mangapi Asha? Hawa ni wazazi. Sio kama nimewapa taarifa waniamulie kila kitu. Maamuzi na mimi hapa. Sijui unielewa. Alafu wewe hutakiwi kuongea maneno hayo. Mimi na wewe tushapanga mambo mengi. Nikwambie tu, mimi na wewe kokote tunaenda kuishi, sio hapa. Asha, mimi nakupenda. Alafu sijisaulishi kama nikusindikize. Pale kwa shangazi.